Karibu moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya Vijimambo tupate kujua tabia chwara asubuhi ya leo ni ipi ambayo tuangazia. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na asubuhi ya leo kuna tabia moja ambapo sijui kama ushaikutana na mtu kama huyu. Ni mtu ambaye labda tuseme ni watu ambao wanapendana, tuseme kama ni kwa ndoa, ni mke na mme, wakati ambapo mmoja kati yao amefanya kosa. Kwa mfano, mzee ametokea kule amesema, mama, hapo umekosea, mama, ama mke wangu, ama whatever name, anamwambia kwamba hapo umenikosea hivi na hivi. Mama naye badala ya kukubali aseme wa okay, I'm sorry, baba nani ama my husband whatever, aseme I'm sorry, akubali makosa na aseme pole na ishe. Lakini basi asemi pole. In fact kila ambacho anafanya anamkumbusha, unakumbuka last year mwezi wa 5 wakati kama ulifanya hivi na hivi. Sasa badala ya kutafuta suluhisho, badala ya kubali makosa arekebika, asonge mbele, ndio huyu anakumbushana makosa yale ambayo yalifanyika kitambo. Hiyo ni tabia chwara. Wakati ambapo uko pale kazini unaambiwa mdosi wako anakuambia ulifanya hivi na hivi, lakini nawe pia unakumbuka hata na wewe ulifanyanga hivi. Ni makosa, ni vibaya. Wakati unapokosolewa, kosoleka, wacha kujitetea, na kujitetea kwako ni kuanza kukumbushana makosa mwenzako. In short unamaanisha nimekosa kwa sababu hata wewe unakosanga. Yani in short unamaanisha I'm justified to do what I did. That is very wrong. Kubali kukosolewa, kubali kama ni onyo, kubali, alafu tusonge mbele. Lakini unapofika mahali una kiburi, unafika mahali basi unaambiwa kitu, badala ya kukubali mistakes zako, badala ya kukubali kwamba hapa nimeenda wrong, unatafutia mwenzako makosa. Hata sometimes inakuwa si makosa real, unatafuta tafutilia tu kitu ili ujijustify ndio asiendelee. Kuna watu ambao wana hiyo tabia, yani umekosa na anapokuambia nao unamwonyesha pia naye alikosa, kumaanisha unataka kuneutralize. Unasema nilifanya kwa sababu ulifanya. In short, I was revenging. So si kwamba nilifanya unconsciously, I was revenging, which is very wrong. Na hiyo haitawahi leta suluhisho, especially kwa marriages, especially katika sehemu za kazi na kadhalika. Haitawahi. Kisa na maana itafanya, in fact, kama kuna kitu itafanya, itaharibu hali zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, hiyo ni tabia chwara. Unapokosolewa, kosoleka. Wacha kwanza kuleta makosa ya last year but 20. Hiyo hapana. Ni katika sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara hapana taka. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tabia chwara. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa popote pale ulipo, make sure number one umesubscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na nikwambie kama una hii tabia chwara, wakati ambapo unaarifiwa chochote unaambiwa kwamba hapo umefanya vibaya, hapo umefanya vibaya. Kubali, sikiza kwanza kwa makini. In fact kuna wengine nao wanaharibu, wanaenda to another level kwamba akiambiwa hivyo angoji ishe, yani ana assume kwamba anajua kile ambacho anataka kumwambia, kwa hivyo angoji ishe, anaamua. Hiyo ni tabia mbaya. Sikiza kwanza kwa makini. Yule ambaye anakuongelesha si mjinga, si kwamba hana akili. Msikilize, maana ana point anataka kuput across. Sikiza, huenda what he's about or she's about to say makes a lot of sense. Kwa hivyo sikiza kwa makini, then ukishasikiza, kama ni kitu ambacho ulikosa, ambia mwenza, apologize for it, apologize, wacha kujitetea. Kama kuna kitu nao umediscover alifanya na hukumwambia, basi ngoja siku yako, malizana hiyo, malize, mtulie, then ngoja wakati wako mwambie pia, na siku fulani huko niridhisha juna hii. Si kwa sababu unamwambia kwa sababu alikwambia, unamwambia kwa sababu unataka pia naye akosoleke, maisha isonge mbele. Msije na wewe pia ukishaambiwa hivyo usianze kumwambia oh, unaniambia kwa sababu nilikwambia. Hapana, kama ni kitu ulikosa, apologize and move on. Accept, apologize and move on, au sio? Anyway, ni katika sehemu ya Vijimambo nasema tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao una hiyo tabia chwara, achana nayo, itakumaliza bure. Hiyo ni tabia chwara sana. God bless you. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to tap kwa hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, hapo ndio utaandika chochote tu, kidogo tu. In case uambiwe sign in, ndio uta sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, just highlight the link, copy na uweke kwa status yako, kwa page yako, kwa Twitter yako, kwa Instagram yako, nitakuwa vema zaidi.
Tuhubiri kwa tusemezane, tutiane moyo, tufunzane kwa pamoja, au sio? Vile vile pia hapa chini kuna comment section, sema tu, semezana nami pale, comment yako yoyote kuhusiana na Vijimambo asubuhi ya leo, semezana nami pale. Vile vile kuna alama ya dole, thumbs up inamaanisha like, click tu kwa hiyo alama ya dole, alama ya kengele iko pale, ndio utakuwa notified every other time. Click tu kwa hiyo alama ya kengele, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na copy the link and share zaidi na zaidi, eh? Na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa nasema tabia chwara, achana nayo, itakuletea madhara makubwa zaidi. Achana nayo.